Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV.
Alright, mtazamaji wa GA Power TV, haki na uhalali wa kuendelea kupata taarifa bado nao. Kikubwa tu vigezo na masharti kuzingatiwa. Na moja kati ya kigezo ambacho kinakufaa kabisa ni kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, kisha turn on notification ili kusudi uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa John Justin John Alet, moja kwa moja kutoka katika studio za GA Power TV. Kama nilivyokuahidi hapo awali, nitaendelea kukuletea taarifa mbalimbali juu ya michakato ambayo imekuwa ikiendelea, ikiwemo sakata kubwa ambalo linaendelea hivi sasa juu ya tuhuma kutoka kwa baadhi ya wasanii, lakini vile vile lawama ambazo zinatoka juu ya media ambazo zinakuwa zikilalamikiwa kwamba zinakuwa na upendeleo na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo nimebahatika kumpata mmoja ya wadau ambaye ataenda kuongelea masuala mbalimbali ikiwemo maendeleo ya muziki wa diaspora huko nchini USA, lakini zaidi ataweza kutueleza kile ambacho anakiona, mtazamo wake katika swala ambalo limekuwa likiendelea hivi sasa. Unataka kufahamu ni nani? Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV.
Kwenye laini ya simu, halo.
Halo bro, nakupata na kusikia.
Mambo vipi? Mambo vipi?
Ah, fresh fresh, labda huko.
Huku tunapambana, mapambano yanaendelea ndugu yangu. Kwenye simu hapo kuna mtu atakusikiliza lakini anatamani kujua huyu anaongea ni nani, hii sauti ya mamlaka ni ya nani?
Nelly wangu hapa, kubwa la maadui,
Unapenda kujiita kubwa la maadui. Kwa nini ndugu yangu unakubali maadui sana?
kubwa la maadui. Mimi nina maadui wengi sana, afu uzuri wa maadui wangu ni maadui wanaonifuatilia.
Na okay, unatamani kujua unafanya nini, umemka vipi?
Hakuna anachokifanya cha special sana, ila tu ndo hivyo, tuna maadui wengi sana wanaonifuatilia mpaka nahisi kuliko huku wa maadui sasa hivi naona kama walinzi.
Kuwa makini sasa ndugu yangu.
Ah, maisha lazima yaendelee.
Okay, tuame moja kwa moja tuje kwenye swala ambalo limenifanya kabisa nikutafute. Tutaanzia kwenye posti ambayo uliposti siku chache zilizopita kabla ya hii ya juzi ya ujana. Uliposti kuhusiana na kupotea kwa mwanadada Maggie Bushiri. Hebu tuongelee hilo kiufupi sana.
Unajua industry yetu ina uhaba sana ya wasanii wa kike,
Alright.
na mmoja kati ya msanii ambaye tulikuwa tunamtegemea, mwanadada ambaye anapiga kazi kweli kweli, ambaye kabisa tulikuwa kabisa tukianza kutaja wasanii wa kike na sisi pia tulikuwa tunaye wa kujivunia, alikuwa ni Maggie Bushiri, lakini sijui kama amepatwa na nini mpaka imekuwa kimya kiasi kwamba hata ile duka lake la online alipromoti, yani imekuwa kimya ghafla, no project no nini.
Okay. Okay.
Ukiingia kwenye YouTube channel yake unaona kitu alichokiposti cha mwisho kina muda mrefu sana, ambapo ilikuwa sio kawaida yake.
Okay.
Hata kwenye IG yake sio mtu wa kuposti sana.
Okay.
Kwa hiyo inatupa wasiwasi sana kumpoteza, kwa sababu kumpata mwingine kama yeye inaweza ikatuchukua muongo mzima wa miaka 10 ijayo, kwa sababu dada zetu tunawajua.
Okay.
Sio eti sisi hatuwezi kuwa na masuperstar wa kike, lakini unajua kuwa superstar kuna gharama yake sana, na dada zetu hawezi kuwa masuperstar, hatuwezi kuwa na masuperstar wengi sana wa kike, na mpaka sasa hivi hatuna masuperstar wengi sana wa kike, kwa sababu dada zetu ndoto zao nyingi sana wengi ni kuolewa,
Sawa. Okay.
na akishakuwa mke wa mtu anaenda kuwa mama, akishakuwa mama anakuwa sio mama tu, anakuwa mpaka mama wa nyumbani kabisa, kwa sababu hata Cardi B ni superstar na ni mama, lakini sio mama wa nyumbani kabisa.
Okay.
Lakini dada zetu wakiolewa wanaenda kuwa mama wa nyumbani,
Ina maana majukumu yote ya nyumbani yanamgeukia sasa.
yanamgeukia yeye na pia kwenye jamii yetu kuna wanaume ambao hawaamini kwenye mwanamke kuwa superstar.
Okay.
Ya, kwa hiyo wengi sana wanakuwa wanaogopa kuwa ile umaarufu kwa wasiwasi, naweza nisiolewe, naweza nikakosa mme, watoto wanaweza akanijaji mi ni malaya sijui na nini.
Okay.
Lakini vitu vyote hivyo, Maggie ni mmoja kati ya wanadada ambao wameamua kupokea mishale yote hiyo,
Okay.
ili mradi tu maisha yaendelee. Kwa hiyo kule kumpoteza inakuwa ni swala ambalo linatia wasiwasi, hivi mwingine tutampata lini? Angalau huyu angekaa akae kwenye mainstream kama hivi alivyo, ili iwe kioo cha watu wengine, ambapo mbona yule yupo na anafanya na anapiga hela vizuri, ionekane kama ni kazi, ili dada zetu wachukulie yeye mfano.
Okay.
Lakini hii kupotea ghafla hivi inatupa wasiwasi, mwingine tutampata wapi sasa hivi?
Okay, Nelly wangu ni kukatisha kidogo, kumekuwa na sakata ambalo linaendelea, lakini kabla sijafika ndani nataka nikulinki hapo kwenye swali ambalo nimekuuliza. Siku ya jana kuna moja ya posti ambayo imekuwa ikitembea kutoka kwa mwanadada Keisha, sio? Alizungumza mambo mengi mule, lakini moja ya kitu ambacho aliweza kukigusia kwamba pia kuna artist kutoka katika industry ya Afro East Flava, lakini huwa hawagusiwi na ni wa kike, lakini inaonekana kama hawajulikani. Kwa kile alichokisema mwanadada, unahisi ni nini kinakuwa hapo katikati? Je, kuna uhusiano na alichokisema kina ukweli ndani yake, au kutakuwa na sintofahamu kati ya yeye na Maggie? Maana hiyo ni reaction ambayo ilitolewa baada ya post ambayo uliposti wewe na post nyingine ambayo ilipostiwa katika ukurasa wa GA Power TV, ambapo ilionekana kama imeng'arisha nyota ya mwanadada Maggie. Unahisi nini kinaendelea kati ya wadada wawili?
Kinachomtambulisha, nitaanza kwanza kujibu hilo swali. Kinachomtambulisha msanii ni kazi. Kama amesema eti kuna wanadada watatu ambao wanaimba mziki, wanaimbia wapi? Mziki ni kitu ambacho kipo hadharani bro. Mziki haupigwi chumbani tu. Mziki ni kitu ambacho kipo hadharani.
Okay.
Unajua kuna watu ambao yani mziki ndio umekutambulisha wewe ni nani.
Okay.
Yeah. Sasa hao akina dada nao useme eti wanaimba mziki watatu, wanaimbia wapi? Wewe kama mwandishi wa habari ambaye upo kwenye industry, hao wanadada watatu waliowasema wewe unawajua?
No, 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 no.
Sasa kama wajui na upo kwenye industry, na maana wanaimbia wapi? Mziki hauishi kuimbia chumbani tu. Ukiimbia chumbani huo sio mziki, huko ni kujifurahisha, lakini mziki wa sasa hivi ni biashara. Hiyo biashara wao wanaifanyia wapi?
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo havi make sense. Alafu yeye sio mtu wa kuja kuingiza bifu kwa Maggie, kwa sababu mambo aliyoyafanya Maggie yatamchukua miaka yake yote kwenye industry mpaka siku anafeli na siwezi hata kuyafikia, kwa sababu sio mambo madogo.
Okay. Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu mimi nataka maybe aje ni prove wrong, lakini nikiangalia dada zetu maisha yao nayajua, labda na nitafuta mtu akuja kuni prove wrong.
Okay. Okay.
Kama yeye atakuja kuni prove wrong atakuwa wa kwanza, lakini maneno mengi, kazi aliyotoa ni ipi?
Kwa
Au madada nao wasema mpaka wewe ni mtangazaji au huwajui ni wadada wa aina gani, wako wapi?
hiyo unataka kuniambia maybe kutakuwa kuna influence, yani kuna sababu nyingine ambayo ina influence hichi kitu kumfanya mpaka yeye akaandika kile katika ukurasa wake wa Instagram.
Kama ilikuwa kwa sababu ya posti yangu, au madada mbona hajawamention kwenye ile posti yake tuone kuna fulani, kumbe kuna fulani na fulani wanaimba, tuanze kuwafuatilia kupitia ile posti yake.
Okay.
Ni akina nani ambao hawajulikani? Mziki sio kitu cha siri, hapana. Mziki unaimbwa hadharani. Hao wanaowasema ni akina nani?
Basi Nelly wangu mimi
Hilo tu ndio swali, hilo tu ndio swali rahisi.
nitakutoa huko huko, tuna mengi sana kuzungumza, lakini nataka nikurudishe pia kwenye swala jingine ambalo limekuwa gumu sana mpaka hivi sasa. Ni kuhusiana na lawama zinazotoka kwa baadhi ya wasanii wa Afro East Flava, lakini pia kuna media pia ambazo zimeshalalamika kuhusiana na hili swala.
Kwamba wasanii wanalalamika kwamba media zinabagua, na pia mwanadada pia Keisha pia alilalamika hiyo siku ya jana kwamba walalamika media zinabagua, lakini pia kuna moja ya interview nimewahi kufanya na Mozi kutoka Mozi Public TV, akalama pia kwa wasanii kwamba kuna wasanii hawajajiweka kisanii sanii. Wewe kwa kubalance hii story, wewe kama moja ya mdau wa muziki ambao umekuwa ukiuchunguza na umekuwa ukiutazama kwa muda mrefu, unahisi hili jambo liko vipi hapa?
Hakuna msanii yoyote yule wa Afro East mwenye haki ya kulaumu media eti zinabagua wasanii, kwa sababu media zipo kwenye ukuaji, wasanii wapo kwenye ukuaji.
Alright.
Ni swala la kubebana, huyu anambeba huyu, huyu anambeba huyu. Unajua, mimi hizi media zetu nimeanza kuzifuatilia muda mrefu sana, sio leo.
Okay.
Na bahati nzuri watangazaji na wana owners wa hizi media ni washikaji tu, tunakaa tunapiga story. Kuna media kama ya Kaka Jambazi TV, CEO wa Kaka Jambazi TV ni mshikaji tu.
Okay.
Kipindi cha nyuma hapo alikuwa anatafuta sana wasanii afanye nao kazi, apiga nao interviews, wasanii wanamvimbia kazi.
Oh.
Mi ndo nilikuwa namwambia inbox, cheki fulani, piga naye interview, ili kwa sababu wote tupo kwenye kipindi cha kujitafuta, tubebane ili tufike.
Yeah. Okay.
Tafute msanii fulani upige naye kazi, anajaribu kumtafuta, bro, nataka tufanye kazi hivi na hivi, msanii anamvimbia.
Okay.
Kwa hiyo kama umeamua kumvimbia msanii leo, ndo umemuona maana, leo ndo umeona ile media imekuwa ya maana, ulikuwa unafikiri haikui.
Okay.
Hakuna msanii yoyote yule duniani ambaye yupo over media, hayupo.
Yeah, it's true.
Media siku zote huwa zipo juu ya wasanii, kwa sababu media ndo zinachukua muda wake kuongelea wewe. Kwa hiyo msanii kama msanii unatakiwa media uiheshimu.
Okay. Okay.
Pili, msanii kama msanii hutakiwi kusubiri media ikutafute wewe, unatakiwa wewe ndo itafute media.
All right.
Endapo pale unapotaka kutoa kazi yako
Yeah.
unaweka unaangalia programu yangu. Ndio maana wasanii kuna ile kitu wanaita media tour.
Yeah.
Ile media tour huwa wapangiwi na media, ni wao ndio wanaomba schedule kwenye media naomba nafasi, naweza nikapata nafasi siku gani, naweza nikapata nafasi siku gani.
Yeah.
Sasa anavyopanga zile nafasi ndo anafanya ile media tour.
Yeah, kuna media tour, lakini pia kuna vitu kama presi, anaita presi na vitu kama hivyo.
Sasa ya, kuna vitu kama press, msanii ndo anatakiwa uombe media, kwa sababu wale wana shughuli zao tofauti na wewe, na wewe una shughuli yako. Kwa hiyo unatakiwa wewe ndo uwatafute wao, sio wao wakutafute wewe. Sasa sisi tuna wasanii ambao msanii katoa wimbo leo, kesho anajikuta Mondi.
Kwa nini unasema hivyo?
Umeona kitu? Mimi si ndugu zangu bro, sinawajua.
Okay.
Msanii ametoa wimbo leo, anajisikiliza mwenyewe na washikaji zake, lakini ukimwongelesha mtu anakuvimbia, utafikiri Diamond ambaye yupo kwenye industry zaidi ya miaka 17.
Okay.
Na ndio kitu pekee kinachozidi kutuchelewesha sana. Msanii anataka post Insta story, amepost Insta story, hajataga hata hiyo media, lakini anataka ile Insta story hiyo media i-repost. Isipo repost wanabagua. Mimi na post zangu Insta story wao hawaoni. Kwa kile unachokipost unataka kione.
Okay.
Kama hajakipitia siku hiyo. Kwa hiyo wewe kama msanii unatakiwa uwe unaweka alert ile media, nataka kufanya kitu fulani, alafu mnakaa mnapanga. Kwa hiyo kabisa media inakaa inajua muda fulani msanii fulani atafanya kitu fulani, lazima tupande nacho kama kipo interested kwenye jamii.
Okay,
Ndio ninavyojua mimi, msanii hawezi kuwa kwa media.
yeah, NELLYwangu uko sahihi kabisa, uko sahihi kabisa, lakini nachokitazama hapa nahisi pia kuna haja ya kuwepo kwa elimu juu ya maswala, kwa sababu kuna watu wameingia kwenye game lakini hawana elimu.
Kuna watu hizi media wanaziona kama vitu vya kawaida tu, lakini hawajui hata hizo media kubwa ambazo wanakuwa wamezitazama zina history ambayo ilianza hivi hivi. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa sana wa elimu, watu waelewe nini maana media, media inafanya nini. Naona kuna haja kubwa ya kuwapa elimu, lakini tofauti na elimu, unahisi mwarobaini mwingine juu ya hili swala, hususani kwa wasanii wetu African diaspora, unahisi ni kitu gani kingine ambacho tunaweza tukakitumia kutibu hili tatizo?
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.